Familia ya mwanamke aliyepatikana ameuawa na mwili wake kuwekwa kwenye karatasi huko Roysambu, Kasarani, hatimaye imejitokeza. Kulingana na familia ya msichana huyo anayefahamika kama Rita Waeni Mwendo mwenye umri wa miaka 20 na alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT ambapo alikuwa aanze mwaka wa 4. Mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa bila kichwa ambacho kinatafutwa hadi sasa.
Nikifika hapo chini nikapata paper bag zimekuwa wrapped. Zikiwa wrapped, nikishika nikasikia ni kama mwili, kichwa hakuna. Miguu zote mbili zimekatwa, ziko kando kando, then from here to hapa hizo zimewekwa kwa juala moja, mguu moja side moja, side moja.
Jamaa zake wanaelezea kwamba alitoka nyumbani kwa shangazi yake huko Syokimau katika kaunti ya Machakos Jumamosi Januari 13 mwaka huu akienda kukutana na rafiki yake mjini Nairobi na hakurejea tena. Baba ya msichana huyo alipokea ujumbe kutoka kwa simu ya Rita ya kuitisha fidia ya shilingi 500,000 Jumapili Januari 14 mwaka huu saa 5 alfajiri. Jumbe nyingine mbili zilitumwa za kuitisha kiwango hicho cha fidia katika muda wa saa 24, lakini hakukuwa na maelezo kuhusu namna ya kuiwasilisha. Sasa imebainika kwamba jumbe hizo zilitumwa hata baada ya Rita kuuawa ikilinganishwa na wakati taarifa ya kifo chake ilijulikana. Familia hiyo sasa imeiomba umma kuipatia muda wa kumwomboleza mwanao huku ikishukuru maafisa wa DCI kwa kuendeleza uchunguzi. Mshukiwa mmoja alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambaye anachunguzwa ili kubaini iwapo ndiye mshukiwa au muhusika wa mauaji ya Rita Waeni.
Hakuna siku utaruhusiwa kuruhusu mtu aingie ndani bila kuchukua details zake in person. Sawa sawa? Lazima uchukue details za watu wote wahusika, lazima it's a must.